We thank you once again for the county of Kakamega for being
Badilika.
These are men that are still religious.
Hawa ni watu ambao wako katika dini,
They love the things of their community.
wanapenda mambo ya jamii yao,
They don't miss the things of their community.
hawapotei katika mambo ya jamii yao,
And their community loves them.
na jamii yao inawapenda,
But they are wondering how come their lives are not different.
lakini wanashangaa ni kwa nini maisha yao yako vile tu.
Is they say, I'm wondering how come my life is not changed.
Wanashangaa ni kwa nini maisha yao hayabadiliki.
They see people that are progressing on,
Wanaona watu ambao wanaendelea,
but they're wondering how can my life be transformed?
lakini wanashangaa maisha yangu yanaweza badilishwa vipi?
But they're wondering how can my life be transformed?
Wanashangaa maisha yao yatabadilishwa vipi?
And Jesus comes to them
Na Yesu anakuja kwao
and he gives them a secret.
na anawapa siri,
He tells them this is the secret.
anawaambia hii ndiyo siri,
And I have come today all the way from Nairobi.
na nimekuja kutoka Nairobi,
I came because Jesus sent me to you.
nimekuja kwa sababu Yesu amenituma kwako, amenituma kwako wewe,
And he sent me to you. And he sent me to you, young lady.
amenituma kwako wewe msichana mdogo,
He sent to me to you, young man.
amenituma kwako wewe mwanamume mdogo.
You are wondering how my life can become better.
Unashangaa maisha yangu yanaweza kuwa vipi mazuri?
And Jesus is the answer.
Ana Yesu ndiyo jibu.
That is why in CTAM we say,
Na ndipo katika kanisa la CITAM tunasema Yesu ndiye jibu.
Christ is the answer. He wants to bring the answer to you.
Anataka kukuletea jibu.
And Jesus gives them a story.
Na Yesu anawapa hadithi.
He travels back to the Old Testament.
Anarudi hadi katika mambo ya nyakati.
And he talks to them about an incident with the children of Israel.
Anawaongelesha kuhusu wana wa Israeli.
And he says, one time as the children of Israel were going to the place of promise,
Na anawaambia kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanaenda ule mji wa Kanaani,
God had ordained a place for them.
Mungu alikuwa ameshaandaa mahali kwa sababu yao tayari.
God had already prepared a place for them.
Mungu alikuwa ameandaa sehemu kwa sababu yao.
And he begins to lead them to a better place.
Na anaanza kuongoza katika mahali pazuri.
Just as God has ordained a better place for you.
Na kama vile ambavyo Mungu ameandaa mahali pazuri kwa sababu,
And he has been leading you towards the journey of the places ordained for you.
na amekuwa akikuongoza katika sehemu ambayo ameiandaa kwa sababu yao.
But they got to a place where they became disobedient to the voice of God.
Lakini ilifika mahali ambapo wakakuwa wasikii sauti ya Mungu tena.
They stood away from the place of God.
Wakatoka katika njia za Mungu.
And I want to remind you something, people of Kakamega.
Ninataka kuwakumbusha jambo watu wa Kakamega,
God never walks away from us.
ya kwamba Mungu hakai mbali nasi,
But because of our selfish interests,
lakini kwa sababu ya ubinafsi wetu
occasionally we walk away from God.
wakati mwingi tunatoroka mbali na Mungu.
And no matter how much God pursues us,
Haijalishi vile ambavyo Mungu anavyotufuatilia,
we still don't hear his voice.
bado hatusikii sauti yake.
I want to tell you today,
Ninataka kukuambia leo
God is still pursuing you
ya kwamba Mungu bado anakutafuta
because he wants you closer to him.
kwa sababu anakutaka karibu naye.
He wants to hold your hand
Anataka kuushika mkono wako
and he wants to lead you to the place he has ordained for you.
na anataka kuongoze mahali ambapo ameandaa kwa ajili yako.
I have come to tell you today,
Nimekuja kukuambia siku ya leo
Jesus still wants to hold your hand
ya kwamba Yesu bado anataka kushika
because there is a place that's prepared for you.
kwa sababu kuna sehemu ameandaa kwa ajili yako.
He wants to take you away from your sicknesses.
Anataka kukuondoa katika magonjwa.
He wants to take you away from the place of your lostness.
Anataka kuondoa katika mahali ambapo umepotea.
And he wants to lead you step by step.
Na anataka kuongoza katika sehemu.
He wants to lead you step by step
Anataka kuongoza
until you get to the place he wants you to be.
hadi uweze kufika mahali ambapo anataka uwe.
And they slipped away from the hands of God.
Na akatengeneza njia katika mkono kwa ajili ya mkono wa
They slipped, they left the hand of God.
Waliachilia mkono wa Mungu.
And God was pursuing them.
Na Mungu bado alikuwa anawafuata.
And he spoke to them again and again.
Na akaongelesha tena na tena.
But they did not hear the voice of God.
Lakini hawakusikia Sauti ya Mungu.
And the Bible says their enemy released snakes.
Na maandiko inasema ya kwamba wale maadui zao wakaachilia nyoka.
The devil released snakes
Shetani akaachilia manyoka ili waweze kuangamiza.
to torment them. Because every time you walk away from God,
Kwa sababu wakati ambapo unakaa mbali na Mungu,
the devil begins to eat you for lunch.
shetani anaanza kukutafuta.
Every time you slip away from the hand of God,
Wakati ambapo unasonga mbali na Mungu,
the enemy still pursues to destroy you.
adui anakutafuta ili akuangamize.
And Jesus says the enemy comes to kill, to destroy, and to finish.
Na maandiko inasema ya kwamba adui anakuja kuiba, kuharibu na kuangamiza.
They were bitten by these snakes.
Waliumwa na wale nyoka.
And the Bible says, when they were bitten, they would die.
Na maandiko inasema na walipoumwa wale wataangamia.
There was no remedy for them.
Hakukuwa na jawabu kwa ajili yao.
There was no medicine for them.
Hakukuwa na dawa kwa ajili yao.
And they cried to God.
Na wakamlilia Mungu.
And they went to Moses and cried to God.
Na wakaenda kwa Musa wakamlilia Mungu.
And God heard their cry.
Na Mungu alisikia kilio chao.
I remind you, people of Kakamega,
Ninawakumbusha watu wa Kakamega,
for those who have been crying,
kwa wale ambao wamekuwa wakilia,
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chenu.
For those who have been crying for their families,
Wale ambao wamekuwa wakilia kwa ajili ya familia zao,
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chenu.
For those who have been crying for your county,
Wale ambao wamekuwa wakilia kwa sababu ya kaunti yao,
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chenu
And He will provide a solution.
na ataweza kuwaletea jibu, atawapa jibu.
He will provide a solution. They cried.
Walilia
And then God told Moses,
na Mungu akamwambia Musa,
make a snake out of copper.
tengeneza nyoka kutoka zile waya za kopa kapa.
Akasema tengeneza nyoka wa shaba
Tengeneza nyoka wa shaba na uweze kumuinua juu,
and lift him up and tell the people, when you are bitten by the snakes of the enemy,
na waambie watu, unapoumwa na nyoka wa adui,
go to the snake that I've lifted.
nenda katika yule nyoka wa shaba ambaye nimeinua, iangalie ile ule nyoka wa shaba na utaweza kupona.
Just look at it and you shall be healed. They had gone to all kinds of medicine men.
Walikuwa wameenda kutafuta watu wote wa madawa,
They have gone to all kinds of witch people.
wametafuta, wameenda kwa wachawi,
But there was no remedy for them.
lakini hakukuwa na jawabu kwa ajili yao.
But God provided a remedy.
Lakini Mungu,
I have come to tell you today, there is a remedy for you.
nimekuja kuambia siku ya leo ya kwamba kuna jibu kwa ajili yako.
And on this day, Jesus said, just as Moses lifted the snake up,
Na siku hii Yesu akasema, na kama Musa alipomuinua yule nyoka wa shaba,
that the Son of Man will be lifted,
ya kwamba mwana wa Adamu atainuliwa,
that whoever looks at him
ya kwamba yule ambaye atamwangalia ataishi tena.
will live again. Jesus likens himself with this snake.
Yesu akawaambia kwa sababu kuhusu yule nyoka,
He says, I liken myself with this provision that Moses gave,
akasema kwamba ninajiwakilisha na yule nyoka ambaye Musa aliweza kuwaleta.
that when Jesus is lifted downwards,
Naomba tu kiweke kichwa chako chini
so that we respect God.
ili tuweze kumheshimu Mungu.
We are in a solemn moment.
Tuko wakati ambao ni muhimu sana.
And now Jesus, I have brought a message to your children.
Na sasa Yesu, nimeleta ujumbe wako kwa watu wako.
You are ready to save them, to change their lives, that every sin that will lead them to destruction,
Uko tayari kuwaokoa, kubadilisha maisha yao, na kwamba kila dhambi ambayo itaongoza katika kuharibu,
you are not here to condemn them.
hauko hapa ili kuwahukumu,
You are here to save them.
uko hapa ili kuwaokoa.
I pray for them that you may save everybody that is willing.
Na ninawaombea kwamba Bwana utaokoa kila mmoja ambaye yuko tayari.
I bind every devil
Ninakataa kila nguvu za shetani
and everything that is making the children of God not to believe in you.
na chochote ambacho kinawafanya watoto wako wasiamini, na ninaachilia nafsi zao kwako kwa jina la Yesu.
And I release their souls to you. In Jesus' name. While you're in that mood of prayer,
Kuandika jina lako katika kitabu cha uzima.
if you're lifting your hand, I want you to pray this prayer after me.
Kama unainua mkono wako, nataka uombe ombi hili baada yangu.
Pray it as if you're talking to the Lord,
Omba ni kama unamwongelesha Mungu na atakusikia.
and He will hear you. Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I repent my sin.
ninatubu dhambi zangu.
I Savior.
Nimegundua kwamba wewe ndiye Mwokozi.
I need your salvation.
Ninahitaji ukombozi wako.
I look at you today.
Ninakuangalia siku ya leo.
Forgive my sins.
Nisamehe dhambi zangu.
Write my name
Niandike jina langu
in the book of life.
katika kitabu cha uzima.
From today,
Kutoka siku ya leo,
be the Lord and the Savior of my life.
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Give me victory.
Nipe ushindi.
Hold my hand.
Nishike mkono wangu.
Give me life.
Nipe maisha.
In Jesus' name.
Nipe uhai kwa jina la Yesu.
Father, I thank you for everybody that has sung that prayer.
Bwana, kushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameomba ombi hilo.
Because now they are saved.
Kwa sababu sasa wameokoka.
They are forgiven.
Kwa sababu sasa wameokolewa.
I pray that you walk with them
Ninaomba kwamba utatembea nao
all the days of their lives.
katika siku zote za maisha yao.
I commit them to you
Ninawakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. And if you have prayed that prayer,
Na kama umeomba ombi hilo,
we are behind Chandarana supermarket right there.
tuko nyuma ya Chandaria Supermarket pale.
Make sure that you come
Hakikisha unakuja
and you shall be blessed in Jesus' name.
na utabarikiwa katika jina la Yesu.
I want to pray for these people,
Nataka niwaombe wachezaji hao wachezaji,
these players. Listen to me, young men.
nisikilizeni vijana,
What we were praying for you today
kile ambacho tunaombea siku ya leo
is not just a prayer for the tournament.
sio wanapoenda katika fainali,
Go into the finals. I pray for safety.
ninawaombea wawe na safetyness, wawe salama,
Wawe salama. They shall play well and they will win.
watacheza vizuri na watashinda.
Whether they be the final winner
Hata kama watakuwa washindi wa fainali
or the second team, they are still winners.
ama wachezaji wa pili, bado ni washindi
And they will win in their lives.
na watashinda hata katika maisha yao.
I bless them.
Ninawabariki,
I open doors for them.
ninafungulia milango.
Let this be prophetic,
Wacha hiyo hii iwe kiunabii
that these young men
ya kwamba wa vijana wadogo
will grow to be mighty in the world,
watakuwa watu wakubwa duniani,
and especially in the football world.
haswa katika michezo.
We bless them and we open the doors for them.
Tunawabariki na tunawafungulia milango katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, say amen.
Sema amina.
Hey!
Hey!
Na Reverend Elphas Bwire wanatuongoza hapo pia. Naona pale waziri yako mbele, Waziri Jacqueline Kakai Masita. Naona pale chief officer michezo akiwa ni Lawrence Mkoyani. Naona pale Reverend Elphas Bwire anafuata. Naona pale chief officer wa masuala ya biashara akiwa ni Faith Kitira. Namuona pale chief officer masuala ya utamaduni akiwa ni chief officer Mwita Christian Waside. Naona pale mtumishi wa Mungu Reverend Michael Wambua pia ako pale, na naona pale viongozi wote wamefika. Sasa utatuelekeza pale wakati wanasalimia timu ya Shanderema, wamemalizana Shanderema. Sasa wanasalimia pale timu ya Jobo kutoka kule Trans Nzoia, yani St Joseph's Kitale, chini yake principal, ukipenda senior principal na Bongolo, asante sana, akiwa ni president wa la unajua ni president pia
Ni president wa mchezo wa lacrosse East Africa.
Lacrosse East Africa.
East Africa.
Kwa hivyo mwenzangu, tunaelekea upande wa kwanza.
Naam.
Nitaomba stand up iweze kucheza wakati tunaenda kuanzisha hafla hii.
Naam.
Upande wa wachungaji pamoja na waziri wetu.
Asante sana. Naona pale golikipa anaenda kuingia langoni. Ni nani atakuwa anapiga penalty pale ya kwanza?
Penalti ya kwanza itawekwa na waziri wetu wa kaunti Bwana Lawrence Mkoyani, na golikipa wetu atakuwa ni Reverend wetu Elphas Bwire.
Naam.
Kwa hivyo nitaomba,
Penalty itakuwa inapigwa. Penalty itakuwa
sorry, nitaomba Reverend Elphas Bwire.
Naam.
Waziri wetu Jacqueline ndio naambiwa atakuwa kwanza.
Chika.
Kwa hivyo
Waje tuone waziri wa michezo anaangalia golikipa huyu. Anasema mimi ni waziri wa michezo Kakamega.
Ndio.
Waje tuone mbivu na mbichi. Anamwangalia golikipa, waziri toa kofia.
Kweli.
Pika. Golikipa ameogopa.
Yaani ameona tu waziri vile yupo anasema a.
Ameona uzito fulani, unajua kuna uzito fulani.
Anasema ndio. Ama alikuwa amepotelea kwa sura ya waziri ile mzuri.
Alikuwa amepotelea kwa sura. Haya, penalti ya pili itakuwa inapigwa pale na Reverend. Wacha tuone Elfas Bwire. Amepiga
kiustadi.
kimataifa.
Ananikumbusha Cristiano Ronaldo akipiga United.
Cristiano Ronaldo. Inanikumbusha Mohamed Salah. Na mbona hutaki timu yako mchezaji? Hauna mchezaji wote wa penalti?
Bruno Fernandes.
Kwa hivyo mwenzangu, nafasi ni yako.
Asante sana. Sasa waziri ataelekezwa pale pamoja na uongozi. Referee ataweza kupuliza kipenga kuonyesha mchezo uko umeshaanza rasmi. Na mimi nakwambia nitakwenda kuletea matangazo. Niko na mwenzangu Papa Chris.
Nipo safi na tupo na Ras Ogegi.
Sauti waisikia.
Nipo ndani ya mpango mzima, naitwa Rama Sudega, mtoto wa nyama fire baba. Hii ni nzito zaidi Mliro.
Atakuwa naam.
Hii ni nzito, imeleta raha zaidi
Itakuwa inazungumziwa kwa vitabu za mazungumzo.
kwa sababu bwana ndo first edition.
Inaitwa CITAM Church Kakamega.
Upande wa pili naona kwamba shughuli inaanzishwa sasa rasmi.
Wacha nani atakuwa anapiga mpira juu kuanzisha rasmi.
Sasa ni rasmi ya kwamba
Walikuwa napiga kitu vijana wa timu ya Jobo St Joseph. Mojawapo ya timu ambazo bila shaka mtazamaji zinafanya vyema sana katika mpira za shule za upili. Sikiza, wanaanza pale katikati, Yosa Yosa kumtafuta mwenzake hapa, anasanjuka jezi nambari ngapi hapa, anaenda juu juu, mpira unakuwa mwingi unatoka nje hapa. Kwa dakika kwanza za 10 mwana Jobo anaonekana kumlemea sana mwana Shanderema, lakini tuseme mambo bado, mechi bado, chochote kinaweza tokea. Hii ni soka santima. Sikiza, anaenda pale juu juu, anakoswa, anaingia Yosa Yosa mwana Jobo. Center referee anasema ametenda madhila ama huyu beki alimkosea sana huyu kiungo mshambulizi hapa na kufanya ile mechi au ule mpira kuwa mpira wa ikabu. Watakwanza naanza ikabu hawa na Jobo. Hatua 23 25 kutoka katika lango la Tari. Hatua 27 8 hivi kutoka katika upande wa timu hii ya Jobo ya Shanderema Kunradhi. Anaenda kucheza ikabu kiungo huyu wakati wa timu ya St Joseph ama Jobo. Haya, usipoelewa utadhania Jobo ndio. Sikiza, anasonga nyuma, kushapigwa kiferimba ama kikorombozwa, analeta, anapiga, kichwa kinapaishwa, inakataa, anageresha mabeki hapa, anapiga bado, namna gani hapa hawa Jobo wanabisha kubisha hapa. Jobo wanabisha kubisha hapa, mwana Shanderema apumui. Dakika za kwanza 10 mwana Shanderema hana upumuzi hapa, manake anamzungusha sana mwana Jobo. Sikiza kona, Kona ya pili ya mchezo wanaanza hapa, wana Jobo analeta, anaenda chini, wanachukua bado Jobo Shanderema anatisha wa kwanza, analeta kule mbele kumtafuta mwenzake hapa, naenda juu, kichwa kinaitika. Refari anasema namna gani ametenda madhila. Wanakosa dira vijana wa timu ya Shanderema, hivyo basi wanaupiga mpira ambao unaweza leta madhila sana katika uwanja una miongoni mwa hizi timu. Wanaanza pale nyuma wangu wangu vijana wa timu ya Jobo, analeta pale juu, kichwa cha mwana Shanderema kinaitika, anazuia kasi ya mechi hapa. Wanaanza nyuma mabeki wa timu ya Shanderema, anamtafuta mwenzake hapa, anayepiga yosa yosa, anaenda juu, kinakoswa. Bado mwana Shanderema anajibu mpigo kwa kichwa, anaenda juu juu, mwana Shanderema anageresha wa kwanza katikati ya mduara, anageresha, anatisha, inakataa, anapokonya mpira katika njia ya rahisi sana wana Shanderema. Bado anachukua mpira namna gani? Center referee anasema amemtendea madhila. Haya, Waswahili wazungu wanasema pressure is high. When pressure is too much you need to pull, you need to relax. Haya, anaenda juu juu hapa, namna gani hapa, anapiga kitu ovyo sana, anachukua bila shida yoyote mchezaji wa timu ya Jobo. Haya, anaenda juu, wanakoswa vijana wa timu ya St Joseph, wanatafuta mechi, wanaingia wana St Joseph, anapiga bado anapiga, alikuwa amemuona goalkeeper, timu hii ya Shanderema alikokuwa amesimama, kwa hivyo alikuwa amepiga tofali ili ikose dira, basi tungekuwa tunazungumza mengine hapa, manake alikuwa amemuona alikosimama goalkeeper timu hii ya Shanderema, akaona yuko yosa yosa. Naanza pale mbele, goalkeeper huyu anapiga, anarejesha kwake mwenzake hapa, anageresha wa kwanza, inaitika, analeta cross safi sana pale katikati. Center referee anasema mpira ni wa ikabu. Center referee anasema mpira ni wa ikabu, ina ishara kwamba ametenda madhila ama amemchezea visivyo mchezaji wa timu ya Jobo. Ni pale pale tu kulikokuwa hatua 28 kutoka linga timu vijana wa timu ya Jobo wanapata ikabu nyingine hapa. Nikumbusha mchezaji wa timu ya Msingu Robert Amalemba enzi zile. Haya, wanaenda kucheza ikabu, makabati zote zimefunikwa. Kabati zote za mabeki hao zimefunikwa, manake kikosa dira tutakuwa tunazungumzia jambo jingine. Anapiga gol! Anapiga golazo mwana Jobo, anapiga golazo safi sana hapa mwana Jobo. Haya, anapiga goli hapa kunako dakika ya 15 ya mchezo. Huyu ni mwana St Joseph anaitwa Jobo Nyuki. Anaacha mabeki na wachezaji wote wa timu ya Shanderema wamejishika. Goalkeeper amini macho yake. Ake alijaribu kuendea ule mpira ulikuwa mwingi, akakutana nao ndani. Anakosewa heshima nyumbani mwana Shanderema. Hivyo basi amesafiri kutoka ugenini kule Trans Nzoia kwake George Natembeya. Anaonekana kumdhalilisha mwenyeji hapa mwana Shanderema kutoka eneo bunge la Shinyalu County na Kakamega kwake Fernandes Barasa gavana. Haya, referee anaweka kuromboza katikati ya mdomo wa juu na chini, anasema ametenda madhila. Akinafasika basi atakuwa anafanya kazi kuntu sana ya kushusha mziko. Anapiga kwa ustadi sana, anainua pale namna gani hapo, anatafuta golazo, anatafuta goli namna gani, anakoswa. Alikuwa anajaribu lakini akakoswa mchezaji wa timu ya Job ya Konradhi, mchezaji wa timu ya Shanderema akapiga vitu Yosayosa, mpira ukamzidia maarifa ukaja nje. Basi watakuwa wanaanza katika awamu nyingine hapa. Sikiza, wanaanza wangu wangu vijana wa timu hii ya Jobo, aleta juu juu pale kumtafuta mwenzake hapa, anaenda mzima mzima, anakoswa, analeta cross pale, inazuiliwa na mabeki hawa. Haya, atakuwa na kibarua mwana Job, mwana Shanderema, manake anacheza na timu ambaye ina uweledi sana, timu ambaye ina uzoefu sana katika mechi kama fainali hizi. Manake Shanderema aliwakilisha kaunti ya Kakamega na taifa la Kenya East Africa, naam, mwaka 2023 kama sijakosea, akiwa na mwana Msingu, mwana Highway, aliwakilisha taifa la Kenya kule Rwanda. Sikiza, analeta pale krosi, anakoswa, mpira unakuwa mwingi unaja nje, anarusha wangu wangu, mchezaji wa timu ya Jobo anafaa namna gani hapa, anamteza mwenzake hapa, anatafuta afanye namna gani, anapiga, goalkeeper alikuwa ameiona mapema, anatoka anasema chakula changu. Wamefika.
Schools are happy. There's been no incidents of indiscipline or insecurity. So I think all of them have gone home happy. We have ensured that all teams are rewarded, right from number 1 to number 6. As long as you participated, you are rewarded. Then we've also had the individual categories. They have also gone home with something. Number 1 has gone home with 100,000, number 2 75, and number 3 50, as we continue with the other teams. So we are very happy, and the partnership with CITAM is going to continue because they have done their part, which has been to evangelize, and they have reached a multitude of people. So I know even wherever they are sitting, they know that they have been able to touch a life as they intended. And at the same time, they have been able to engage in growing the youth, because at the end of the day, the youth, as they live here, they know that the church is just not about gospel from Monday to evening. They also focus on growth of talents. They have also encouraged the youth to go out and register so that they can bring the change that they want. So we thank you and we appreciate them. And this one will just continue. The partnership will continue. That is why it is going to acclimatize by even the governor joining them in the church, because he's also appreciating what we have done together. So we thank you, and on behalf of the governor of Kakamega County, we also thank the partners who've just come and we've worked together. And as you can see, there have been a number of people, and the stadium was filled, and even to the other side that there is work in progress. You could see people sitting on that side, meaning people are so much interested in just seeing that the stadium is fully complete, that they can sit and enjoy. Bearing in mind that this is one of the stadium that has been marked for AFCON. So I want to assure the public with confidence that with the timelines that we have been given for this stadium to be completed by September 2026, we are going to continue working closely with the national government, closely with the contractor, just to ensure that everything and work will proceed as it is supposed to proceed. And that is why also our governor, with his close working relationship with the president of the country, they will be following up just to ensure that the stadium is complete, and whichever assignment it will be given to host in AFCON will be able to host. Thank you.
Thank you. Mimi naitwa Reverend Elphas Bwire. Tunashukuru sana kama kanisa ya CITAM. Tumekuwa na mkutano mzuri. We have had a very good meeting here just to be able to interact with the young people as a way of fostering growth, unity, partnerships with the county of Kakamega. And I want to actually Extend our heartfelt appreciation to His Excellency, the Governor of Kakamega, Fernandes Barasa, who's not here and was well represented. So we thank God for this opportunity that he's also thinking about young people. As many of you have seen, our young people have really done well, exemplary well in terms of demonstrating their talents, playing against each other without any incident or accident that was intended to harm each other. And as Waziri has said, you have seen each of them has emerged a winner because each received something. And we thank God for that partnership, because it is not just actually a growth that we are seeing among the young people. Even parents who are in this place and they have witnessed what we have been able to do in this place by just allowing our children play before us and being able to demonstrate discipline. And it's possible that actually our children can follow instructions. You have seen how they have been able to respect the coaches and the outcome of what was done in this place. There was no dispute, and we really thank God. As a church of CITAM, we want to encourage other churches to do ministry. I want to call it ministry beyond four walls. We move away from the buildings and go where people are. In the Bible, Jesus is demonstrated that he went where people were. You would see Jesus on the boat. You would see Jesus on the streets. Where are people? We have been here and we have seen mammoth of people. People sitting just to watch football. When we will wait for these people to come and hear the gospel, when Reverend Bwire is preaching in the church at Chandarana, you never see these people. But actually, if you move from the people, from the church building, and go where they are at the marketplace, at the streets, at the pitch, you'll be able to minister. So what we are saying as a church is that different denominations can actually engage people where they are, not only where they are, also finding needs to meet them. While I was in this place, I've had to actually, and we are not bragging, we have been able to feed the street children daily who are coming to this. We want to do something in the long term, even education. We want to advocate for a place whereby we've had some programs of empowerment. So what we are saying to other churches is, can we move from the Sunday service ministry to the place that we can see needs in the society and meet them even if those people don't come to church? That is our encouragement.